Watoto wapendwa, hamjambo? Karibuni sana watazamaji wa TBC katika kipindi chenu pendwa cha watoto, Nyota Njema, mahali ambapo vipaji vinang'ara na ndoto za watoto zinapewa thamani. Leo tupo katika mazingira ya kipekee sana tukishirikiana na watoto yatima, ni wenzetu wapendwa kutoka kituo cha Tuyata, Tulee Yatima Tanzania, katika tukio maalumu la iftar lililoandaliwa na JUAKITA, tukionyesha upendo, mshikamano na furaha ya pamoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii si iftar ya kawaida, ni iftar ya kugusana mioyo, kushirikiana kwa tabasamu na kuwapa watoto hawa matumaini kuwa wao pia ni nyota zinazong'aa katika jamii yetu. Kupitia Nyota Njema, tunaamini kila mtoto ana ndoto, ana kipaji na ana thamani kubwa mbele ya Mungu na jamii. Basi endelea kuwa nasi tukishirikisha burudani, vipaji na ujumbe wa upendo kutoka kwa watoto hawa wazuri kabisa. Mimi ni Anti Wasila.
Nyota Njema.
Tunaanza na kaswida nzuri kutoka kwa watoto wetu wenye ujumbe wa malezi na kuwajali watoto yatima.
Malezi ya mayatima mtule kwa umoja, tuite baba na mama, tuwe familia moja. Malezi mtule kwa umoja, tuite baba na mama, tuwe familia moja. Msiseme wakorofi ama tuna usumbufu, tukikosa mara tatu tusamee maradufu. Malezi, malezi ya mayatima, mtule kwa umoja, tuite baba na mama, tuwe familia moja.
Kwa nini tupate tabu?
Sote wa Mungu mmoja,
Kutulea ni thawabu, mwaongezewa hesabu.
Malezi, malezi ya mayatima, mtule kwa umoja, tuite baba na mama, tuwe familia moja.
Tunapata muda wa maswali na majibu tukijifunza zaidi kuhusu maisha na mahitaji ya watoto yatima.
Hira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifanyika kutoka Maka kwenda wapi? A. Taif, B. Jerusalem, C. Habasha, D. Madina.
Madina.
Kapata, mashallah. Neno takwa katika Uislamu lina maana ipi? A. Kuogopa watu. B. Kujitenga na jamii. C. Kumcha Allah na kutekeleza amri zake. D. Kusali sana. Neno takwa katika Uislamu lina maana ipi? A. Kuogopa watu. B. Kujitenga na jamii. C. Kumcha Allah na kutekeleza amri zake. D. Kusali sana.
Kumcha Allah.
Takbir, amepata.
Haya, tunakuja swali letu la tano. Zaka ni faradhi ya nguzo ya ngapi katika Uislamu? A ya pili, B ya tatu, C ya nne, D ya tano. Zaka ni faradhi ya ngapi katika nguzo ya Uislamu? A ya pili, B ya tatu, C ya nne, D ya tano.
Ya tatu.
Takbir, amepata. Amepata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Muislamu bora ni yule ambaye A anaswali sana, B ana mali nyingi, C Waislamu wengine wako salama kutokana na ulimi na mkono wake, D anahiji mara nyingi. Nirudie tena.
C. C.
Takbir. Jibu ni Waislamu wengine wako salama kutokana na ulimi na mkono wake. Katika Qur'ani, mali ya yatima inapaswa kutendewa vipi?
A.
A, kutumiwa kwa ridhaa ya mlezi. B, kulindwa na kutotumiwa vibaya. C, kutolewa sadaka yote. D, kugaiwa ndugu.
Kulindwa na kutotumiwa vibaya.
Takbir. Jibu ni kulindwa na kutotumiwa vibaya. Mali ya yatima katika Qur'ani imesema inapaswa kulindwa na kutotumiwa vibaya. Uislamu unasemaje kuhusu wajane, walemavu na wafungwa? A, ni jukumu la serikali peke yake. B, hawahusiki na jamii. C, ina wajibu wa kuwahudumia na kuwalinda haki zao. D, husaidiwa tu wakati wa Ramadhani.
C.
Takbir. Jibu ni jamii ina wajibu wa kuwahudumia na kuwalinda haki zao. Aya ipi inasisitiza haki za wanyonge na wasio na sauti? A, wa akimu swala. B, innamal malu binniyat. C, wa alatakabbaru zina. C, na wala msile mali ya yatima kwa dhulma.
D.
Ndiyo jibu, na wala msie mali ya yatima kwa dhulma. Ni sura ngapi zilizopo kwenye juzu amma zimeanza na idha? A, sura 5, B, sura 6, C, sura 4, D, sura 7.
5.
Ni sura 5. Swala ni, naomba kunje msijibu. Swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Je, ni baada ya nguzo ipi ndivyo hufuata nguzo ya swala? A, hija. B, funga. C, shahada mbili. D, hakuna jibu sahihi.
Shahada mbili.
Ni usiku upi kati ya masiku yafuatayo zilifadhilishwa swala tano? A, usiku wa Lailatul Qadr. B, usiku wa Isra na Miraj. C, usiku wa Sidrat al-Multah. D, usiku wa Nisfu Shaaban.
Usiku wa Isra na Miraj.
Takbir. Usiku wa Isra na Miraj. Mambo ya kuzingatia kabla ya mtu kuanza swala. Yapi ni miongoni mwa mambo hayo? Mambo ya kuzingatia kabla ya mtu kuanza swala. Yapi ni miongoni mwa mambo hayo? A, mambo ya kuzingatia kabla ya mtu kuanza swala. Yapi ni miongoni mwa mambo hayo? A, ni swala ipi kati ya swala zifuatazo si zenye kupunguzwa idadi ya rakaa na Msafiri. Ni swala zipi kati ya swala zifuatazo si zenye kupunguzwa rakaa, idadi ya rakaa na msafiri? A. Dhuhri, Isha na Magharib. B. Laasir, Magharib na Isha. C. Dhuhuri, Laasir na Isha. D. Hakuna jibu sahihi.
Hakuna jibu.
Takbir! Hapa hakuna jibu sahihi. Sikukuu inayosherekewa baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani inaitwaje? Eid al-Hajj, B. Eid al-Fitri, C. Eid al-Fawad.
Idi Fitri.
Ni zaka ipi kati ya zaka zifuatazo kutolewa sambamba mwezi wa Ramadhani? Zakatul Ramadhan, Zakatul Siyam, Zakatul Fitri, Zakatul Barak.
Zakatul Fitri.
Takbir! Ni Zakatul Fitri. Ubora utakaofanywa katika usiku wa Lailatul Qadr ni zaidi ya ibada itakaofanywa kwa muda gani? Ubora utakaofanywa katika usiku wa Lailatul Qadr ni zaidi ya ibada itakayofanywa kwa muda gani? A. Miaka 1000, B. Miezi 1000, C. Masiku 1000, D. Masaa 1000. Nirudie?
Miaka 1000.
Hapana.
C.
Ubora utakaofanywa katika usiku wa Lailatul Qadr ni zaidi ya ibada itakayofanywa kwa muda gani? A. Miaka 1000, B. Miezi 1000, C. Masiku 1000, D. Masaa 1000.
1000.
Yes, masiku 1000. Kwa mujibu wa sura ya pili aya ya 185, ni watu gani wameruhusiwa kufungua? A. Mjamzito na msafiri. B. Mgonjwa na msafiri. C. Mtoto mdogo na mgonjwa. C. Mzee na msafiri. A. Mjamzito na msafiri. B. Mgonjwa na msafiri. C. Mtoto mdogo na msafiri. D. Mzee na msafiri.
Mzee na msafiri. Mgonjwa na msafiri.
Mtume wa mwisho ni nani? Mtume Musa, Mtume Isa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Quran tukufu iliteremshwa na nani? A. Mtume Ibrahim, B. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, C. Mtume Nuh.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, malaika aliyemletea mtume wahi ni nani? Malaika aliyemletea mtume wahi ni nani? A. Malaika Mikail, B. Malaika Jibril, C. Malaika Israfil.
Malaika Jibril.
Jibu ni Malaika Jibril. Haya, D. Quran ina juzuu ngapi? Quran ina juzuu ngapi? A. 20, B. 30, C. 40.
30.
Quran ina juzuu 30, sawa eh? Haya, tunakuja swali la tano. Sala ya kwanza kuswaliwa kwa siku ni ipi? Swala ya kwanza kuzaliwa kwa siku ni ipi? A. Adhuhuri, B. Alfajir, C. Magharib.
Alfajiri.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mji gani? A. Madina, B. Taif, C. Maka.
Maka.
Takbir. Fatma radhiallahu anhu mama yake ni nani? A. Aisha radhiallahu anhu, B. Khadija radhiallahu anhu, C. Hafsa.
Khadija.
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa nani? A. Abu Talib, B. Abdullah, C. Abdul Muttalib. Jibu ni C. Abdul Muttalib. Haya, 9. Waislamu hufunga saumu katika mwezi gani? A. Shaaban, B. Shawwal, C. Ramadhan. Waislamu hufunga saumu katika mwezi gani? A. Shaaban, B. Shawwal, C. Ramadhan.
Ramadhani.
Takbir. Neno Islam lina maana gani? A. Amani tu. B. Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu tu. Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. C. Dua.
B. Kujisalimisha.
Yes, jibu ni B, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Baada ya hapo, watoto wanaendelea na michezo mbalimbali wakionyesha vipaji na furaha yao.
Hapa kuna kitu. Njoo hapa.
Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Mwambie
Haya, tunatoa kitu kimoja.
napenda sana na wala sina kinyume.
Haya.
Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Njiwa
Wewe, kimbia.
Mwenyekiti wa JUAKITA Taifa Hajat Shamim Khan anazungumza nasi kuhusu umuhimu wa kuwajali watoto yatima katika jamii yetu.
Mimi naomba tu niseme kwamba Ramadhani ni mwezi wa rahma, msamaha na malezi ya nafsi. Nafsi yako ile kuvaa vizuri, kuacha kula chakula, kujinyima maji, sawa, lakini kwanza malezi ya nafsi. Nafsi yako umeiandaje? Bado unasema yule yule, mimi siongei naye. Hapana, nafsi yako safisha. Mmenielewa ndugu zangu? Na kwa watoto vijana, mnawaona hapa wako watoto. Mama huyu analea watoto 150. Mlezi, sina maneno, mlezi wangu, watoto 150 kutoka shule za kindergarten, yani shule gani zile za watoto wadogo, chekechea, shule za awali hadi chuo kikuu, ana vijana 150 na miongoni mwao 45 ni vijana wenye ulemavu wa kila aina. Jamani, watoto hawa tuwalee, tuwalee kama unavyomlea mwanao ambao umemzaa. Na kwa watoto wapendwa, kila mmoja wenu ni wa thamani mbele ya Allah. Watoto wangu, vijana wangu, msiseme mimi mimi, nasema wewe una thamani mbele ya Allah. Ujue hilo, hilo ulitangulize. Haijalishi una alama gani, haijalishi una changamoto gani, haijalishi una ulemavu au la, wewe, nyinyi wote ni watoto wetu. Na ndio maana leo tumewakaribisha akina hawa watoto wenye ulemavu wapatao 45, wote tumewakaribisha hapa.
Allah anasema katika Quran Sura Al-Hujurat 49 aya 13, hakika aliyemtukufu zaidi kwenu mbele ya Allah ni yule aliyemcha Mungu zaidi. Thamani yenu si alama za mitihani pekee, bali ni juhudi, nidhamu na tabia njema. Tabia, kila siku tunazungumzia maadili, maadili ya watoto, maadili ya vijana, toka walimu, toka walimu wa madrasa. Sasa Mheshimiwa Mufti kaandika kitabu juu ya maadili, anasema maadili hayo nani alaumiwe? Alaumiwe nani? Sisi sote, kwa sababu kazi hii ya kuwalea watoto ni mtambuka. Siwezi kusema mwalimu, kwa mwalimu mtoto anakaa masaa 8 9, anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani mabasi haya ya Dar es Salaam, mara kafukuzwa, kondakta akamfukuza, mara sijui vipi, kufika nyumbani saa 5 6 za usiku, asubuhi saa 10 yupo. Nasema msikate tamaa, msikate tamaa kabisa. Msiruhusu maneno ya kuwavunja moyo yawazuie kufikia ndoto zenu. Kila mtu hapa ana ndoto. Kwa hiyo usisikilize maneno ya watu. Wewe endelea kulea ndoto yako na kuifanyia kazi ili uweze kutimiza ndoto yako. Usiseme mimi ni yatima. Yatima pia unaweza ukatimiza ndoto yako. Unaweza kabisa, vijana wangu. Na ndio maana kuna wengine wako chuo kikuu ni watoto yatima. Msivunje. Ujumbe, naomba kutoa ujumbe kwa wazazi na walezi wenzangu. Tusimlinganishe mtoto wetu na mtoto wa jirani. Tusiseme mtoto wa fulani ni daktari, wewe vipi? Kwa nini umlinganishe na mtoto wa jirani? Masimango huumiza mioyo yao kimya kimya. Wanaumia kimya kimya. Na anapoumia kimya kimya, anaongea na nani? Ndugu zangu, huleta msongo wa mawazo, atafikiria mambo mengi. Kwa nini huyu mamangu mlezi ananilinganisha na mtoto wa fulani? Kwa nini? Yule kawa daktari. Watoto wetu wenyewe wenye uwezo, huwezi siku hizi kumwambia lazima utakuwa daktari, atasema niache, nitachagua mwenyewe, si ndio? Anafanya mwenyewe. Mimi nitaka niwe mhandisi. Usimlazimishe. Na wakati mwingine watoto hufikia hatua ya kukata tamaa ya maisha. Yaani anaona kama amezongwa huku huku na kule, anakwenda kukatisha maisha yake. Tuwapende watoto wetu, tuwasikilize. Wazazi hatupendi kuwasikiliza, yani majibu yenu, mimi mamako, wewe mamangu, mimi babako, mimi babangu. Wale wana maneno mazuri. Inawezekana shuleni mtoto wa kike anadhalilishwa na mwalimu wa kiume, anataka akwambie wewe, unamwambia oh, mimi sina nafasi. Anazidi kudhalilishwa, mwishoni anatoa maisha yake. Too late. Uwe na nafasi, time ya kukaa na watoto wako. Tuwatie moyo pamoja na hawa. Tusitumie masimango kama njia ya kuhamasisha. Kuhusu mali za watoto yatima, jamani, tunapata kesi nyingi pale kwa kadhi. Ramadhani unatukumbusha kuwajali yatima na kulinda haki zao. Allah anasema katika Quran, Sura Al-Insan 76 aya 8, na Wanawalisha chakula pamoja na kukipenda maskini, yatima na mfungwa. Kuna wengine miongoni mwetu, najua mikoa mingine JUAKITA wanaenda kuwatembelea wafungwa. Katika Quran Sura An-Nisa sura ya 4 aya namba 2, wapeni mayatima mali zao. Wengine tunaficha. It's very bad, ni haram, ni agizo. Unachukua kitu cha yatima, we hapa unafurahi, lakini juu anakusubiri aliyekuumba. Wala msibadilishe vilivyo vibaya kwa vilivyo vizuri. Labda kaachiwa mtoto wa kike kidani kikubwa cha dhahabu, unatamani wewe chako kitu chako kile, utakwenda kumfulia, lakini kitu kama kinafanana kama kile kile, lakini cha bei na cha chini. Hapana, hapana. Na katika Quran Sura An-Nisa sura ya 4 aya namba 10 inasema hivi: hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, hakika wanakula moto matumboni mwao. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Wanakula nini? Moto matumboni. Sisemi mimi, kinasema Quran, maagizo. Mali ya mtoto ni amana, ihifadhiwe, isibadilishwe, irudishwe kwa haki kwa mwenyewe anapopata akili.
Hapa tunaye mlezi wa kituo Bifau akitupa historia fupi ya TUYATA na jinsi wanavyowalea watoto yatima kwa upendo na tabasamu la kutosha.
Tulee Yatima Tanzania nimeianzisha mwaka 2007 nikiwa na watoto 12 wakitokea kwenye kituo cha Mama Rokatale. Wenzetu waliweza kuchukua watoto wao, lakini sisi watoto wetu wakabakia, na walibakia nje kabisa ya geti. Kwa hiyo ile mimi ikawa ni chanzo cha kuanza kuwachukua watoto, japokuwa nyuma historia yangu, wazazi walionilea walinilea kwenye upendo. Tumelelewa kwa staili hiyo ya kupenda watoto, kupenda watoto wasiojiweza. Yaani hiyo ni historia ya familia yangu pamoja na mamangu mzazi. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amweke, Safina Omar Abdallah Bahmadun. Huyu ni mamangu mzazi na watu wengi walikuwa wanamfahamu. Ni mama ambaye alishiba dini sana na mpaka leo yu hai. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuzaliwa na mama mwema. Leo hii mimi nafanya hivi vitu, lakini kwa sababu nilikuwa naona muongozo kutoka kwake. Na sisi tunatamania watoto wetu tuwafunze hivyo ili na wao wawe watoto wema. Lakini katika kuhangaika kwangu watoto wakaongezeka, baada ya hao 12 wakaongezeka zaidi ya hao. Kwa sasa hivi nina watoto 250, ila watoto 100 nimesaidiwa na taasisi mbalimbali. Kwa mfano Waturuki wamesaidia sana watoto na African Muslim wamesaidia watoto. Kwa hiyo mpaka mimi sasa hivi nina watoto 150. Watoto 150 katika 50 ni kundi la watoto walemavu. Lakini kwanza nilikuwa naanza na watoto ambao walikuwa wazima. Katika watoto kuna grupu tatu. Kuna grupu la watoto ambao wamefiwa na wazazi wote wawili, kiasi ambacho mpaka dakika hii huwa najiuliza, maanake wanakuwa lakini hawajui kama wao hawana wazazi, wanajua mzazi wao ni mimi, au wamechukuliwa na Rehema Foundation. Lakini baada ya hapo kuna watoto wengine ambao wana walezi, ambao wengine wana bibi wanajulikana, Tena wenye maradhi mbalimbali na uwezo hawana. Alafu pia na grupu lingine la watoto ambao wametelekezwa, hao ni wachache mno, sio wengi sana. Naweza nikasema watu wameelimika kutelekeza watoto. Kwa hiyo niliokuwa nao asilimia kubwa sana ni mayatima. Lakini pia baadaye Mwenyezi Mungu akanionyesha njia nyingine ya watoto ambao walemavu. Hapo katika watu walemavu ndio kuna waliotelekezwa na kuna mayatima. Kwa hiyo nikaongeza hiyo idadi ya watoto. Kwa hiyo nina watoto wengi, na ndio maana jina langu naitwa Mama Mwenye Watoto Wengi. Lakini wote huwa nawapa furaha. Mwenyezi Mungu ndio ananiwezesha. Sina chochote, akaunti yangu zero, na watu wananielewa. Lakini wote wanavaa na wanapendeza na wanakula vizuri, na bado Mungu ananituma hivi ninavyokuambieni, nina vijiji vingine huwa napeleka msaada kwa ajili ya watoto mayatima. Na waombea sana watoto wangu wawe watoto wema.
Sasa tunasikiliza risala kutoka kwa watoto wakieleza shukrani zao kwa wale wote wanaowasaidia na kuwajali.
Kwa majina naitwa Latifu Abdallah, nalelewa na kituo hiki cha Tulee Yatima Tanzania TUYATA. Ama baada ya salamu, taasisi ya Tulee Yatima Tanzania TUYATA chini ya uongozi wa Bi Faudhia Jabiri Katundu mwenyekiti, yenye watoto yatima 250, wajane 100 na watoto wenye ulemavu 50. Ilianzishwa mwaka 2007 na kupatiwa usajili mwaka 2014. Tunamshukuru Allah muumba wa mbingu na ardhi kwa mara nyingine kutuwezesha kukutana leo katika siku hii adhimu ndani ya mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa salama na afya njema. Naomba wote kwa ujumla wenu tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nikiendelea na kuelezea umuhimu wa siku hii adhimu, naomba kwa niaba ya uongozi wa TUYATA kuwakaribisha kwa furaha. Karibuni sana wageni wetu, sisi tumefurahika sana kwa ujio wenu, na tunaomba hii isiwe mara ya mwanzo wala mara ya mwisho, bali iwe mwendelezo wa kindugu katika kuimarisha imani na mahusiano ambayo yameanzishwa kwetu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani yake tukufu. Na uamuzi wenu huu wa kuja kufutari na watoto yatima wa kituo cha TUYATA, tunaombea malipo mema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kuanzishwa TUYATA ni kuhakikisha watoto yatima na watoto wenye mazingira watoto yatima na watoto wenye mazingira hatarishi wanapata elimu bora na malezi stahiki kwa kila mtoto muhitaji. Leo hii taasisi ya JUAKITA na TUYATA imeandika historia kubwa na haitosahaulika mioyoni mwetu kupitia mafundisho, burudani na michezo mliotuletea ambayo yametufanya tusichoke japokuwa tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaahidi kuyaendeleza yale yote mliyoyabuni na kuyahudhurisha kwetu inshallah. Naomba kabla sijamaliza niseme kitu kimoja juu ya watoto yatima, wajane na watoto wenye ulemavu. Makundi hayo matatu niliyoyataja idadi yao inaongezeka kila siku hapa kituoni. Kwa ujumla wetu, makazi ni changamoto kubwa sana. Hivyo basi, tunaomba nyinyi JUAKITA mtukubalie tuwafanye mabalozi wetu kupeleka kilio chetu hiki, na pia Allah akiwajalia mtuletee wadau mbalimbali wa vifaa vya ujenzi katika miradi yetu miwili ya ujenzi wa makazi ya watoto yatima, wajane inayofanyika huko Bungu mkoani Pwani. Huo ni mradi wa nyumba za wajane, na Kigamboni mkoani Dar es Salaam. Huo ni mradi wa nyumba za watoto yatima na makundi maalum, ili tuweze kuondoa shida ya makazi kwa makundi yote niliyoyataja. Kwa sababu nyumba hii hapa tulipo tumepangishwa na mhisani, tunahofia siku kodi ikiisha Au tukikosa mtu wa kulipa pango, hayo makundi yatakosa makazi salama na watarejea mtaani na kusababisha taifa tatizo la kuzagaa watoto mitaani. Mwisho, nawatakia funga njema ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tuombe kwa Allah atupe afya njema ili tukutane tena Ramadhani ya mwakani. Naomba jumuiya ya JUAKITA kupitia BAKWATA Taifa idumu ili iweze kuleta nafuu kwenye jamii. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana kwa kunisikiliza na Allah akujazeni kila la kheri.
Kabla ya iftar, Hajat Shamim Khan anakabidhi sadaka kwa watoto yatima kama ishara ya upendo na mshikamano miongoni mwetu.
Namuomba mlezi, mama mlezi, tunakabidhi JUAKITA Taifa mikeka 20 kwa kituo hiki. Aya, iweka pale. Mkeka huu kidogo mdogo, alafu kuna mkeka mkubwa kama huu, mikeka 20 kutoka JUAKITA Taifa.
Mashallah, mashallah. Allahu Akbar.
Halafu tumewaletea watoto maziwa, maziwa ya pakti ya unga, maziwa katika pakti ya watoto. Narudia, ya watoto. Mama, umetoa ahadi hapa kwamba unapopata vitu vinafika kwa walengwa, si ndio?
Ndio. Watoto si mnapata eh? Mbona sauti ndogo, mnapata eh?
Alafu tumeleta Qur'ani JUAKITA Taifa hiyo. Kuna Qur'ani boksi zima hili na juzuu. Pale kuna juisi, kuna unga wa ngano, unga wa sembe, mafuta, nguo. Tulikuwa na mradi wetu moja, safisha kabati. Kwa hiyo tumesafisha makabati yetu, tumeleta pale vitu vingi tu. Kuna maharagwe, kuna mafuta, juisi. Ni ya watoto. Narudia, ni ya nani? Watoto.
Nyota njema.
Iwe sehemu yoyote ambako wapo mayatima, basi kaa ukijua ni kwamba unawajibika kwa kila hali. Na uwepo wao sio kwamba wameridhia, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo ametaka iwe hivyo. Sisi sote hatuna familia ambayo haina mayatima. Sasa nini kinachotakiwa kufanyika? Tupendane, tuwapende kwa ajili ya Allah. Ujumbe ambao naomba tuondoke nao ni kwamba kila jambo tufanye kwa ajili ya Allah. Usifate hisia zako, hisia zitakupa huyu msaidie, huyu muache, huyu hivi, huyu hivi, lakini tufanye jambo kwa ajili ya Allah. Ukishafanya kitu kwa ajili ya Allah, unategemea kwamba Mwenyezi Mungu ndio atakayenikadiria. Basi sote na hata hawa watoto ambao leo tupo nao hawatokuwa na unyonge. Kuondokewa sio dhambi na wala kuondokewa sio unyonge. Wala wewe ambaye leo una wazazi wawili usifikiri kwamba ni ujasiri. Ujue kuna mtihani Mwenyezi Mungu amekupa. Wewe ambaye una kipato na jirani yako kuna mayatima, basi utaulizwa juu ya kipato chako. Usiangalie ni yatima wa aina gani. Ujumbe wetu ni kwamba fanya kwa ajili ya Allah. Kila utakapokuwa amini kuna Allah na kesho yako huijui. Hakuna anayependa kuitwa ili neno, lakini linatunasibu kwa sababu ni kadara ya Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe tunajua ni kadara gani itatufikia? Hatuwezi jua. Basi tuweke mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tufanye kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Hali ya utulivu na shukrani inatawala, kila mmoja akisubiri muda wa kufuturu.
Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha
Adhana inapolia, wote tunajiandaa kufungua saum kwa pamoja. Lengo la kuwapa watoto yatima faraja, upendo na furaha linatimia, tukianza heka heka za kufuturu kwa pamoja baina ya watoto wakubwa, yani hapa wote ni sawa.
Nyota njema.
Maalim Faraj.
Nimebaki nalia, nalia, machozi yananitoka. Nimebaki nalia, nalia, machozi yananitoka. Tumebaki twalia, twalia, machozi yanatutoka. Tumebaki twalia, twalia, machozi yanatutoka.
Nalia mimi yatima, nimeshateseka sana, sina wa kunitazama, sio baba wala mama. Ninahuzunika sana na watu wamenikana, na shida kila aina mimi zimeniandama. Nalia mimi yatima, nimeshateseka sana, sina wa kunitazama, sio baba wala mama. Ninahuzunika sana na watu wamenikana, na shida kila aina mimi zimeniandama. Enyi walimwengu, mimi nateseka sana na nahangaika kwa kuwa thamani sina, na nadhalilika na shida kila aina, na mingi majonzi mimi yameniandama. Miyatima nimeshateseka sana na wala thamani sina. E Mola unipe salama. Nalia mimi yatima, nimeshateseka sana, sina wa kunitazama, sio baba wala mama. Ninahuzunika sana na watu wamenikana, na shida kila aina mimi zimeniandama.
Enyi ndugu na tumuogope Karima, ni jukumu letu kuwaenzi mayatima, tuwape mazuri wapate kutulizana, wawe wapendeza pale tunapowaona, na tuwatuzeni mayatima wasipate tabu, tuwakirimuni wasiteseke bila ya sababu, wasiteseke bila ya sababu.
Mayatima wanahangaika sana, na tuwafanyie mema, na Mola atupe salama. Nalia mimi yatima, nimeshateseka sana, sina wa kunitazama, sio baba wala mama. Ninahuzunika sana, watu wamenikana, na shida kila aina mimi zimeniandama. Nalia mimi yatima, nimeshateseka sana, sina wa kunitazama. Nyota njema.
Natumaini hujambo mtoto mzuri, eh? Leo tutajifunza kufanya kazi kwa kushirikiana.
Tunatakiwa kufanya kazi kwa kushirikiana, lakini kwanza sikiliza wimbo huu.
Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Oh, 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 oh. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri,
Umeusikiliza vizuri wimbo huu eh? Ehe, unatukumbusha tupendane, tushirikiane na tusaidiane. Hebu usikilize tena.
tushirikiane. Oh, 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 oh.
Tutoe msaada kwa wenzetu ambao ni walemavu, wazee tuwapishe kwenye viti, tusalimie wakubwa wetu. Tukipendana tutaipenda nchi yetu, tutakuwa na taifa lenye upendo na amani, na amani.
Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane.
Sasa hebu tusikilize hadithi hii.
Mtoto mzuri, uliona mti ukianguka?
Ehe, sasa ngoja nikusimulie ilivyokuwa. Siku moja nilikuwa naenda porini kutafuta kuni. Ghafla
Upepo mkali ulianza kuvuma kwa nguvu sana.
nilipogeuka nyuma, nikaona mti mkubwa sana ukianguka. Nilikimbia huku nikipiga kelele, mama, mama! Basi ule mti ulipoanguka, uliangukia katikati ya njia na kuiziba. Mtoto mzuri, unajua nilifanyaje? He, ngoja niendelee kukusimulia. Basi nikatafuta njia huku sikuiona, nikaangalia kule sikuiona. Mara nikaona kundi la watu wengi wanakuja. Hivi mtoto mzuri, ungekuwa wewe ungefanya nini? Ungewaita au ungefanyaje eh? Safi kabisa. Waliposikia sauti yangu wakanikimbilia kwa haraka. Waliponifikia wakaniuliza, ehe, ilikuwaje? Nikawasimulia ilivyokuwa. Mtoto mzuri, basi wakanionea huruma na ikabidi watafute njia ya kunisaidia ili na mimi nitoke, lakini wapi, ikashindikana kwa kuwa ule mti ulikuwa mkubwa sana. Je, mtoto mzuri, ungekuwa wewe, ungenisaidia nitoke? Ungenitoaje sasa na hakuna njia? Basi mzee mmoja akawaambia wenzake,
Jamani, mnajua nini? Hapa inabidi tushirikiane kwa pamoja kukata huu mti kusudi tuweze kumtoa huyu mtoto, au sio? Haya basi, haya basi. Nani? Haya. Twende twende, moja, vuta vuta vuta. Vuta vuta. Moja.
Nanivuta kwa hivi kwa
Mwanawe.
Mtoto mzuri unayenitazama.
Kufanya kazi mbalimbali pamoja na watu wengine huku kunaitwa kushirikiana katika kazi. Natumaini wewe pia utashirikiana na rafiki zako katika kufanya kazi mbalimbali za shuleni na nyumbani, si ndio eh? Vizuri sana. Natumaini umefurahia kipindi cha leo, si ndio? Haya, mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu. Kwa heri.
Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Oh, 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 oh. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Oh, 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 oh. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri.
Asante sana watazamaji wa TBC kwa kuwa nasi katika kipindi chenu pendwa cha Watoto Nyota Njema. Na katika kuendelea kukuza maadili kwa watoto wetu, usikose kipindi kijacho ambapo tutakuwa na kipindi maalum cha watoto kuhusu mfungo wa Kwaresma, tukijifunza zaidi kuhusu uvumilivu, sadaka na upendo. Mimi ni Anti Wasila, nikutakie mfungo mwema. Kwa heri kwa sasa.
Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara. Mtuonae uwe watoto, sisi watoto nyota inayong'ara. Asubuhi na mchana na jioni, sisi watoto nyota inayong'ara.